Lumen TV, nuru ya ulimwengu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Lumen TV katika kipindi cha Mwanamke na Uongozi, ambapo kawaida katika kipindi hiki tunaangalia wanawake mbalimbali ambao wapo katika nyadhifa mbalimbali wakiwa wametunukiwa nafasi ya kuongoza, lakini kikubwa ni kujifunza kutoka kwao na kuwapa changamoto wale wengine ambao wanatamani kuwa viongozi lakini wanakuwa hawana ile roho ya kuthubutu. Kwa hiyo mimi nikwambie tu karibu sana, tutajifunza mengi sana kutoka kwa mgeni wetu wa leo. Mimi naitwa Anastasia Mairi, twende pamoja. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana Anastasia.
Basi watazamaji wanatamani wakufahamu vizuri, nani kutoka wapi?
Asante sana. Mimi jina langu ni Emelda Salum na ni mhandisi kwa taaluma na nimetoka mbali kwa kweli. Sasa kwa sababu umeuliza nimetoka wapi, inaashiria ndani yake kuna mambo mengi. Kwa historia yangu nimezaliwa katika familia ya watoto 7 na mimi ni mtoto wa 6 karibu na mwisho kabisa. Na nimezaliwa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi. Kwa wale ambao wanafahamu kidogo jiografia, ni kusini mwa Tanzania kabisa. Nimesoma elimu yangu ya msingi kwenye shule moja, wakati huo ilikuwa inaitwa shule ya mazoezi Ndwika. Ilikuwa inaitwa shule ya mazoezi kwa sababu kulikuwa kuna chuo cha ualimu ambacho kilikuwa kiko chini ya ile shule. Amini, shule ilikuwa iko chini ya kile chuo cha ualimu. Kwa hiyo wanachuo walikuwa wanasoma kwenye kile chuo, wengi wao walikuwa wanakuja kufundisha pale kwenye shule ya mazoezi. Kwa hiyo ndio maana ikaitwa shule ya mazoezi Ndwika. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 1984 mpaka 1990. Na baada ya pale nashukuru nilifanikiwa kuendelea na elimu ya sekondari. Nilichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya ufundi Mtwara. Wakati ule ilikuwa inaitwa Mtwara Technical School. Nikajiunga pale, na labda tu kwa sababu ni kipindi ambacho kinalenga kuwatia moyo wanawake na wasichana. Mimi nilivyo nakumbuka kabisa wakati matokeo ya mtihani wa darasa la 7 yalivyotoka, kwenye wilaya nzima ya Masasi kulikuwa na mabinti wawili tu ambao ndio tulichaguliwa kuingia kujiunga na shule ya ufundi Mtwara. Sasa nilipopata zile taarifa, kwanza kwenye ile ngazi tu ya shule ya kwetu sisi, kwamba wasichana wenzangu wengi wamechaguliwa wawili wawili, watatu, wanne kujiunga na shule, kwa mathalan Mtwara Girls walikuwa wasichana labda wanne, watano wanaenda shule moja. Sasa mimi nikawa nasema kwa nini mimi peke yangu nimechaguliwa shule ya tofauti na itakuwaje? Yaani ilinisumbua. Kumbuka kuna kaka yangu mmoja alikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Nikamwambia kaka, bwana mimi naomba uende unifanyie utaratibu nihamishwe.
Kwa sababu ushazoea kwenda na kurudi.
Kwa sababu yani nimeshazoea ile na marafiki wale na nini, sasa na mimi alafu kwanza kwa nini nimechaguliwa shule ya ufundi? Hicho pia kikawa kinanisumbua. Kwa hiyo kaka nafikiri kwa kunituliza tu akasema basi ngoja niende Masasi nikaonane na wahusika na nini, na kweli alienda. Sijui alienda kufanyaje, lakini aliporudi taarifa alizoniletea akaniambia usiwe na wasiwasi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwenzio pia amechaguliwa kutoka kwenye shule moja pale Masasi mjini, mtaenda wote. Na akafanya ziada ya kutafuta taarifa za yule binti ili tuweze kuwa pamoja.
Ili muweze kuwa pamoja.
Kwa hiyo at least ile ikanitia moyo, nikasema basi mimi naweza kuwa na utayari wa kwenda. Kwa hiyo nikajiunga na shule ya sekondari Mtwara Ufundi. Ule mwezi wa kwanza mpaka wa pili mnakuwa exposed kwenye ufundi wa aina mbalimbali, mnapitishwa kwenye workshops mbalimbali tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo mtakaa mtasoma masomo ya umeme, mtaenda baadaye mtasoma masomo ya ufundi magari, mtaenda kwenye masomo ya civil engineering, mambo ya masons, kujenga, kutengeneza vitu, furniture na vitu kama hivyo. Alafu baadaye mnapewa nafasi kwamba sasa katika zile sehemu zote ulizopita wewe unafikiri ni wapi ambapo panakufaa.
Wapi ambapo panakufaa.
Kwa hiyo mimi nikachagua kwenye ufundi umeme. Haikuwa rahisi kwa sababu wakati ule unajua kuna mambo mengi sana kama vijana unayasikia kwamba bwana ukienda form 5 na 6 ukimaliza unaenda chuo kikuu na nini. Kwa hiyo kiasi fulani pia kufanya maamuzi Ilikuwa ina ugumu wake, lakini nashukuru by then namkumbuka kuna dada yangu mmoja alikuwa na yeye amepata nafasi, alisoma shule ya sekondari ya kawaida Tabora Girls, lakini baada ya pale akaenda kusoma Dateki.
Mm.
Kwa hiyo akanishawishi kwamba kwa sababu umeanza kusoma kwenye shule ya ufundi, chagua kuendelea na masomo kwenye chuo cha ufundi. Kwa hiyo mimi nikaanza DIT mwaka 96 kwa miaka 3, na nilisoma DIT kidogo nilibadilisha, sio kubadilisha mchepuo, lakini nilichagua masomo ya tofauti kidogo. Kule nilisoma umeme, DIT nikaja kusoma mambo ya electronics na telecommunication.
Umeme. Mm. Okay. Kwenye swala zima la mkoa wa Mtwara hatuwezi kudidimiza kihivyo, lakini swala la elimu kuna changamoto kwa watoto wa kike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe uliwezaje kufanikiwa mpaka kufikia katika ngazi hiyo?
Aha. Kimsingi kwa kweli historia kwenye masuala ya namna gani mtoto wa kike anawezeshwa angalau na yeye avuke afike mahali fulani na awe mtu fulani kwenye jamii ni swala ambalo sio rahisi kwa sababu ya mazingira, mila na desturi, kwa sababu wakati ule miaka ya nyuma hata kumuona mtoto wa kike amefaulu ile darasa la 7 akafanikiwa kwenda sekondari, kweli elimu ilikuwa bure kama ambavyo sasa hivi mheshimiwa ameirudisha tena.
Mm. Mm. Mm.
Elimu ya msingi ilikuwa ni bure, elimu ya sekondari pia ilikuwa gharama zile mzazi analipa gharama ndogo ndogo kwa ajili ya kumwezesha mtoto kwenda shule.
Mm.
Lakini changamoto za kwenye ngazi ya familia, kama wazazi hawana uelewa ama ule mwamko kwamba mtoto wa kike ni sawa na mtoto wa kiume kwenye familia, kama ni kusomeshwa pia anahitaji asomeshwe. Kwa hiyo kitu ambacho mimi namshukuru Mungu, kwanza wazazi wenyewe. Wazazi wangu hawajasoma, walikuwa ni wazazi ambao wameenda shule kwenye mpaka ile ngazi ya kawaida tu, na baada ya hapo anakuwa tu kama mkulima wa kawaida, lakini ile thamani ya elimu walikuwa wanaifahamu.
Kawaida.
Kwa hiyo kimsingi watoto wote kwenye familia yetu wazazi walikuwa wanajitahidi kwamba wasome, na hata inapofika mahali mtoto amefaulu, uwezo ni mdogo, lakini kuna namna ambavyo jamii za wakati ule, mama mdogo, mama mkubwa, mjomba, wote wanakuwa wanajiona wanahusika kwenye kusaidia.
Mm. Kumsaidia.
Kama kuna mtoto amefaulu kwenye familia, basi wanahakikisha kwamba ameweza kufanikiwa kwenda mahali. Kwa hiyo kimsingi mfano unaweza kuutoa ambao watu wengine pia wanaweza wakapata kitu cha kujifunza.
Mm. Mm.
Mimi kwa nafasi yangu ni mtu ambaye nimepewa madaraka, nimeaminiwa kwamba huyu anaweza kusimama kama kiongozi kwa nafasi hiyo, na mume wangu anafahamu na amelikubali hilo. Kwa hiyo kimsingi kuna nafasi fulani ambayo mimi ninayo ya kimamlaka ambayo itanifanya pia hata uwezo wangu wa kufikiri, mitazamo itatofautiana na mitazamo ambayo mwenzangu anayo. Na inapotokea sasa ninatoa hoja ambayo mume wangu haikubali au yeye anatoa hoja ambayo mimi siikubali, cha msingi ni kila mmoja afike mahali aone haja ya kumweka mwenzake kwenye uelewa kwamba hivi ni kwa nini mimi ninashikilia huu msimamo. Kwa mfano kwenye mambo ya watoto, watu wengine kwenye familia wanaweza ukajikuta wameingia kwenye mizozo ambayo hata si ya lazima kuhusiana na maamuzi fulani ya watoto. Kipindi ambacho watoto wanahitaji kwenda shule, kwa mfano kijana wetu huyu nilikuwa nasema wa miaka 14 wakati anamaliza darasa 7 anahitaji kwenda sekondari. Aende shule ipi na kwa nini?
Hapo sasa mvutano.
Umeona mvutano ndio unaanza pale. Sasa sisi kijana wetu alifanya interview akachaguliwa, akapata nafasi shule moja Dar es Salaam, akapata nafasi hapa Tengeru Boys, akapata nafasi pia shule moja St. Augustine kule Dar es Salaam pia. Sasa kama wazazi mnaanza kila mtu sasa unajua ana preferences zake, mapendekezo yake.
Eh. Mm.
Mimi nikamwambia mume wangu, katika shule hizi tatu mtoto amechaguliwa shule zote, lakini lazima tufikie maamuzi mtoto aende shule moja.
Shule moja.
Moja wapo sawa, nimeikumbuka ilikuwa Marian Boys. Kwa amepata Marian Boys, amepata St. Augustine, amepata Tengeru Boys. Aende ipi? Mimi nikaenda na hoja kwa mume wangu kwamba mimi ninapenda mtoto aende St. Augustine. Kwa nini? Mume wangu alikuwa na mtazamo mtoto aende nini? Marian Boys. Shule nzuri na tunafahamu performance na vitu kama hivyo, mambo mengi yani vigezo vile. Mimi nikasema hapana, Wazo langu mimi mtoto wetu aende asome St. Augustine. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni shule ambayo ina mchanganyiko wa wavulana na wasichana.
Mm.
Itampa mtoto wetu uwanja mpana wa kuweza kuishi na watu wa namna zote.
Kuishi na watu wa aina wote. Mm.
Na miaka 4 sio midogo, miaka 4 ni mingi.
Mm.
Itamjenga pia kwenye namna ya kutengeneza mahusiano na jinsia nyingine na vitu kama, yani kwa maana anaishije. Si kwamba watoto wanaosoma shule ambazo ni za nani moja mchepu na jinsia moja wanafanya vibaya, hapana. Lakini mtazamo wangu ulikuwa ni huo kwamba tumweke mtoto, tumuexpose kwenye hayo mazingira, itamjenga zaidi na itampa maarifa mengi zaidi ya namna ya kuishi na vitu kama hivyo na nini.
Mm. Mm.
Ni hoja ambayo yeye hakuwa nayo, lakini alipoipima aliona kwake inafanyaje, ina mashiko.
Ina mashiko.
Kimsingi akakubaliana na huo mtazamo. Lakini kama wangekuwa wengine, huyu anavuta kule, huyu anavuta huku.
Mm.
Sasa inategemea yupi ana nguvu kumshinda mwenzake. Wakati mko kwenye hayo mavutano, mwenzio tayari kashaenda kulipa ada hiyo shule na nini na nini, automatically mtoto ataenda kule.
Mm.
Lakini haikuwa makubaliano ya ninyi kama mazungumzo ni sehemu ya kutengeneza platform ya wote kuwa kwenye uelewa unaofanana.
Kwa hiyo mazungumzo ni sehemu nzuri ya mm.
Yule ambaye alikuwa na mtazamo tofauti arudi, mkutane katikati. Hata kama wewe ulikuwa una vigezo vingine ambavyo viko juu sana, basi punguza ili mfike mkutane na mwenzio pale, kwa sababu kimsingi hatutafuti nani ni mshindi. Tunatafuta kutengeneza mazingira mazuri ya kuelewana ili mambo yote yafanyaje, yafanyikiwe.
Yafanikiwe. Na katika uongozi wako, kwa nafasi yako, kuna changamoto ngumu ambazo uliwahi kukutana nazo ukasema kweli uongozi sio kitu kidogo?
Kwa kweli changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi kwenye mazingira ya mtu yeyote ambaye ni kiongozi. Kwanza, changamoto ya kwanza inakuja kwa sababu ya lile swala tulizungumza kwamba unaongoza watu wenye tabia tofauti, mitazamo tofauti na mila na desturi mtu ambazo amekuzwa na vitu kama hivyo. Sasa unawezaje kuwaweka wale watu pamoja? Hiyo ni changamoto mojawapo kubwa sana kwa kiongozi. Na usipofanikiwa kuifanya ile timu yako iwe kitu kimoja, maana yake moja kwa moja umefeli wewe kama kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu wote mko pale mnataka kufanikisha lengo fulani. Sasa kama kuna mwingine na mtazamo mwingine ukashindwa kumleta kwenye ule mtazamo wa pamoja, maana yake moja kwa moja hamwezi kufikia yale malengo. Ni kama vile watu mnajenga nyumba, wewe unaweka tofali, mwenzio anakuja anachukua ile tofali anatoa.
Toa.
Wewe unajaribu kuongeza, mwingine anachukua anatoa. Hivyo hamtaweza kufanikisha. Kwa hiyo changamoto mojawapo ya changamoto ambazo kimsingi sio hapa tu, lakini nafikiri kule nilikoanzia. Kwa hiyo kuwajua watu unaoongoza ni kitu cha msingi sana kama kiongozi, ili uweze kwanza kuwaambukiza kile kitu ambacho mnahitaji kukifanya na kuwawezesha wao kusimama kwenye nafasi zao vizuri, ili muweze kutimiza malengo ambayo mmejiwekea.
Lumen TV, nuru ya ulimwengu.